House.
Kutajaa katika nyumba, watu wataponywa.
People will be healed. The lame will walk. Cancer will disappear because of those kisses.
Kansa itatoweka kwa sababu ya hizo busu nyingi.
Verse 46 inasemaje?
Mstari wa 46 ukauga atĩrĩ,
You did not anoint my head with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant
haukunipaka kichwa changu mafuta, lakini huyu mwanamke amepaka miguu yangu na manukato, mafuta, manukato,
oil. Maguta magoro.
mafuta ya dhamana, marihamu.
Inaitwa marihamu. Hallelujah. So when Jesus answered Martha, Martha,
Na kwa hivyo Yesu alipomjibu Martha, Martha, Mariamu amechagua mahali palipo bora,
Mary has chosen the best, and this one cannot be taken away
na hii haiwezi kuondolewa kwake, kutoka kwake.
from her. New International Version, the best, choosing the best.
Nakala jipya ya Mfalme Yakobo, kuchagua iliyo bora zaidi.
What is better?
Ni nini kilicho bora?
We need to choose the best.
Lazima tuchague kilicho bora zaidi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'll tell you a secret.
Nitawaambia siri.
When the Lord revealed this secret to me,
Wakati Bwana aliponifunulia hii siri,
one day I petitioned him and I asked him, you told me to leave my business
wakati mmoja nikamwendea na nikamuuliza, uliniambia niache biashara yangu
and come to serve you.
na ili nije kukuhudumia.
I have been in the house, and when I'm not in the house, I'm in the church.
Nimekuwa katika nyumba, na wakati siko nyumbani kwangu niko kanisani,
Because I normally worship until noon.
kwa sababu mimi huabudu kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri.
After that, I come here still to worship.
Baadaye masaa ya jioni nakuja hapa kuabudu.
And he told me, I have been looking for a true worshiper,
Na akaniambia, nimekuwa nikitafuta muabudu wa ukweli na sijampata mmoja, lakini nimekupata wewe.
and I have not found one, but I have found you. The same verse that is in Ezekiel 22 verse 30.
Katika Ezekieli 22:30, nilitafuta mtu asimame katika pengo, lakini sikumpata.
I looked for a man to stand in the gap, but I found not. God was not looking for a prophet
Mungu hakuwa akitafuta nabii au mwinjilisti, alikuwa akitafuta muombezi,
or an evangelist. He was looking for an intercessor, because intercessors are worshippers.
kwa sababu waabudu wale wenye kuabudu.
And so the Lord answered me, I know you want me to send you out to preach
Na kwa hivyo Bwana akanijibu, ninajua unataka nikutume nje ukahubiri
so that you may get a good offering.
ili ukaweza kupata sadaka nono, lakini ninakuahidi,
But I promise you, stick to your lane. Lane, stick to it.
kaa katika laini yako na hautakosa.
And you never miss. And I want to give this testimony.
Na naweza kutoa ushuhuda, nimekuwa nikifanya maombezi na kuomba, na baada ya mwisho wa mwezi ninachukua stoko yangu
I have been interceding and praying. And by the end of the month, I'm taking my stock. And it is more than what I used to get at Roysambu.
na ninapata kile ambacho sikuwa nikipata pale kiwango.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Hallelujah. I don't understand God.
Mimi simuelewi Mungu.
And I'm going to reward you.
Na akaniambia nitakudhawabu mara tu unaponitafuta, nitakuwa nikikuzawabu.
As long as you seek me, I'll be rewarding you. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Last month, I took my stock.
Mwisho mwezi uliopita nilipokuwa nikiangalia
And after taking my stock, the money that I was receiving from people,
zile fedha ambazo nilipokea kutoka kwa watu,
it totaled 320,000.
ilikuja kwa kuwa 320,000,
Praise the name of the living God.
300,000.
So the Lord told me, this is the job that I have called you to do.
Mungu akaniambia hii ndio kazi niliyokuitia ufanye miguuni pako na niĩ ngũrehere.
At my feet, na mimi nikuletee. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe uendelee kunipatia hizo
Wewe ũthiĩ na mbere na kũmumunya ũguo,
unispoil na hizo, unispoil.
we ũthũkie biũ na makici macio, na niĩ ngũthũkie na indo.
Na wewe utaona. Praise the name of the living God. Now, the Bible says,
Biblia inasema
when Naomi went there at Boaz,
wakati Ruthu alienda pale kwa Boazi,
the condition was,
kanuni ilikuwa hii:
don't disturb the man.
usimsumbue huyu mtu, usimsumbue mzee, kaa pale, mwabudu pole pole, tafakari kumuhusu pole pole, uguo na kuu ngoro-inĩ uguo.
Just stay there, worship silent, meditate upon him, haki moyo moyo. Oh Lord, you are so grateful.
Mwathani mimi mwagĩrĩire. Ribakae andalabo sakiria.
And the Bible says, hata bila kuongea neno, even without saying what you want.
Biblia inasema ona atarĩtie ũndũ, hata pasipo kuuliza jambo.
Verse 8, the Bible says, it happened at midnight.
Mstari wa 8, Biblia inasema ikafanyika kuwa usiku wa manane Boazi akasikia amesumbuka.
The man was startled. When you are there, si wewe unaongea, ni yeye anaongea.
Ukiwa pale watu waragia, niwe waragia.
Asema ya, ya, ya.
Haleluya. Raka yandalai.
Huyu alikuja lini?
Okire ũguo, okire rĩu.
You know when we come before the Lord to say, Lord, I have come.
Unajua wakati unapokuja mbele za Bwana, unakuja kumwambia Bwana, nimekuja kukuabudu.
Lord, I have come to worship you. Lord, I have come to praise you. No. Just praise. He know you are there.
Wewe mtukuze, anajua uko hapo. Hallelujah.
Hallelujah. And turned himself, and there a woman was lying at his feet.
Hallelujah. Na alipojigeuza akapata mwanamke pale, ndarĩ gĩthũri-inĩ, hau magũrũ-inĩ,
Hayuko kifuani, ako pale. Akamuuliza verse 9,
akimuuria atĩrĩ, mwari wa kenda,
who are you?
we nĩ we ũ?
We ni wewe?
We ni nani?
Nĩ niĩ Lydia,
Ni mimi.
nĩ Jane, nĩ Rachel, nĩ Naomi.
Ni mimi. Ni mimi. Ni mimi Naomi, mjakazi wako.
You are maid servant. Take your maid servant
Chukua mjakazi wako
under your wing, for you are a close relative.
juu chini ya mabega yake, mabawa yake.
That English means
Hiyo kizungu kinamaanisha nioe,
marry me. Niondolee aibu.
niunjehererie gĩconoko.
It is too much.
Imezidi, nĩmanjũrũririe mũno,
Niondolee ujane.
njehereria
Hallelujah. Bado tu kwa miguu.
pale tu miguuni.
Hapo ndipo unaulizwa, who are you?
O hau tu magũrũ-inĩ nĩhũragio, we nĩwe ũ?
Nawe ujua unaitwaje?
Nawe ũmenye ũrĩa wĩtagwo,
Ni mtumishi wako, ni mjakazi wako.
nĩ ndungata yaku.
I'm not Bishop Wainaina.
Mimi sio askofu Wainaina,
I'm your servant, Lord.
mimi ni mtumishi wako Bwana, nikiwa tayari kuhudumu miguuni pako.
Ready to serve at your feet. And verse 10.
Na mstari wa 10,
Then he said, blessed are you
halafu akasema ya kwamba heri ni wewe uliye wa Mungu wa Bwana, binti yangu,
of the Lord, my daughter. For you have shown more kindness at the end than at the beginning,
kwa sababu umeonyesha wema mwingi pale mwisho,
in that you did not go after young men, whether poor or richer.
kwa sababu hukuwaendea vijana wawe maskini au tajiri.
So
Kwa hivyo
Ruth hakuwa anaangalia hao vijana vijana.
Ruthu ndacũthagĩrĩria imwana icio, ndaroraga indo,
Hakuwa anaangalia mali. Hakuwa anaangalia umaskini wa mtu.
ndacũthagĩrĩria thĩna wa mũndũ,
Alikuwa anatafuta mtu wa kumuondolea aibu.
acaragia mũndũ ũngĩmwehereria gĩconoko. Haleluya.
And verse 11, angalia.
Na mstari wa 11,
And now my daughter, do not fear.
na sasa binti yangu usiogope, nitakufanyia yale yote Mungu wangu.
I'll do for you all that, oh my God, at the feet of Jesus Christ, all that you request
Pale miguuni pa Yesu Kristo, chochote unachokiomba
shall be granted to you.
utapewa.
At the feet of Jesus Christ, you discover your worth.
Katika miguu ya Yesu Kristo unagundua wewe ni wa gharama gani,
For all the people of my town
kwa sababu watu wote wa mji huu wanajua ya kwamba wewe ni mwanamke uliye na heshima zako.
know that you are a virtuous woman. Ukifika hapo unajijua, you are not a widow.
Wakinya hau ukamenya we ndũrĩ mjane rĩngĩ, we ndũrĩ wa ndigwa rĩngĩ, we wĩ mũndũ.
You are not a nobody. You are somebody. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
When Esther, my daughter, stood here this morning to preach,
Wakati Esther binti yangu aliposimama hapa asubuhi kuhubiri, mimi singeamini macho yangu,
I could not believe my eyes, because I have never seen
kwa sababu sijawahi ona,
her in that version.
sijamuona akiwa vile. Yeah.
Today it was totally different.
Siku ya leo alikuwa tofauti.
And I thank God because I almost missed that sermon.
Hallelujah. Na ninashukuru Mungu kwa sababu karibu nikose hiyo.
Because nilikuwa naenda kushughulikia gari yangu ambayo imeharibika.
Tondu nĩngũthiĩte kũrora ngari yakwa ĩthũkĩte.
Kama vile Maritha alikuwa anashughulika.
Ta ũrĩa Maritha ahang'anagia.
Lakini Mungu akaniambia, wachana na gari.
No ũndũ wanjĩra tigana na ngari, thiĩ ũikare hau magũrũ-inĩ, nataka kukunenea.
Enda ukae miguuni. I want to speak to you. So I came here.
Nikaja hapa,
But I was still troubled because mother was distracted.
lakini bado nilikuwa nasumbuka kwa sababu Martha alikuwa anasumbuka
Until finally I decided now to sit down.
hadi mwishowe akakata kauli ya kukaa chini.
So Ruth discovered her worth.
Kwa hivyo Ruthi akagundua bei yake.
People talk well of you.
Watu wananena mambo mazuri yako.
All the people of my town know that you are a virtuous woman.
Watu wote wa mji huu wanajua ya kwamba wewe ni mwanamke mwenye heshima, na nitakufanyia mambo yako yote.
And I'll grant all your requests. And verse 12.
Na mstari wa 12,
Now it is true that I am a close relative.
ni kweli ya kwamba mimi ni wa karibu sana, lakini hata hivyo kuna mwingine aliye ni wa karibu kuliko mimi.
However, there is a relative closer than I. Verse 13.
Mstari wa 13,
Stay this night.
kaa usiku huu, ndugakorwo wĩna mahenya ma kuma.
Usiwe na haraka ya kuondoka miguuni tafadhali. Stay this night.
Kaa usiku huu.
And in the morning it shall be that he will perform the duty of a close relative for you.
Na asubuhi itakuwa ya kwamba atafanya jukumu la yule aliye karibu wa karibu nawe.
If you perform good, let him do it.
Ukifanya vizuri.
But if he does not want to perform the duty for you,
Lakini kama hatataka kufanya hiyo shughuli, mimi nitaifanya.
I'll perform it. The duty for you. As the Lord lives.
Kama vile Mungu aishivyo.
O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo.
Kama vile Mungu aishivyo.
Ukitoka pale unatoka na covenant.
Ukiuma hale ukauma na kiranĩro.
There is a deal at the feet of Jesus Christ.
Kuna deal miguuni pa Yesu Kristo.
Even though they may refuse to help you, I will help you.
Ijapokuwa wanaweza kukosa kukusaidia, mimi nitakusaidia.
Hallelujah. Lie down until
Hallelujah. Lala hapo hadi kesho asubuhi.
bado hajaenda kifuani.
Ndathiĩte gĩthũri-inĩ.
Verse 14.
Mstari wa 14.
She lay at his feet until morning.
Akakaa miguuni pake hadi asubuhi,
And she arose before one could recognize one.
na akarauka mapema kabla hakujapambazuka.
Diro yote iko kwa giza.
Ndiro yoyothe nduma-inĩ.
Hawataki mtu ajue.
Gũtirĩ mũndũ ũrĩa andũ amenye ndeto ĩno.
Wacha nikwambie ni kwa nini my engagement yenu inakuwa maburuke.
Rekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga engagement cianyu ciumane, tondũ mwendaga tũmenye tene.
Because you want us to know. Can you hide it?
Ndũhithe, hitha hitha,
Na mũcemanagerie na kũu mũkwanjũ, na gũkũ mũkwanjũ, na gũkũ kamĩtĩ gwĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo mũkwanjũ.
na mkutanie huko huko, na
Na mwaima hau mũndũ akaingĩraga matatũ yake.
mkutanie na huko, na mkitoka huko mtu anaingia madhiri yake. Mtigoke na ĩmwe, tutikamenye.
Tondũ twamenya no tũgũthũkia.
Tukijua tutaharibu.
Akuuliza ati nanga mnatembeaga na hii kijana.
Ndĩronire nĩ mũraceracera na mwanake ũrĩa.
Unamjua kweli?
Nĩ mũĩ wega we.
Unachunguza mzuri.
Nĩ mũtuĩrangĩtie.
Wacha mambo ya ive.
Ndũtigane na maũndũ mahĩe.
Ya ive, ya ive, ya ive, ya ive.
Eterera mahĩe mahĩe biũ.
Because kuna mahali inafika ikiiva, wakati tumetoa mahali na tumewatangaza hapa, wanajua sasa hiyo hatuwezi vuja.
Tondũ nĩ harĩ handũ makinyaga rĩrĩa mamenya nĩ kwaracio indo nĩ ciarutwo, nĩ mamenyaga hau tũtingĩkĩra hau.
Wakati nilikuwa namchumbia huyu,
Hĩndĩ ĩrĩa ndoragia ũyũ rĩ,
mimi sikuwa najua kuna mwingine pia alikuwa anamtaka.
ndioĩ harĩ ũngĩ wamwendaga, no ũcio wamwendaga rĩ, arĩ na kahiũ kogĩ.
Na huyo kahiũ we
Alikuwa na mali. Hallelujah.
he ndiye ndathigina ũguo.
Koguo no Ngai. Sijatoa jasho hivyo. Kamenyaga wĩ wa goro mama.
Ndathithinire
Alitoa jasho.
ngĩmwĩra we
Nikamwambia we.
karĩa kairĩtu ti koru getagwo Ani.
Kamwambia kale kasiana sio kabaya.
Alikuwa mtall, alikuwa ni secretary wa director ya Agrarian Building Society.
Kale kairitu kale ka secretary we.
A brown. Na hata ndugu yangu akaniambia tikoru,
Ikeru. Na ona mũrũ wa maitũ akĩnjĩra sio kabaya.
lakini mimi sikataki.
Lakini no niĩ ndirakenda.
Nikamwambia huyo rafiki yangu chukua.
Ngĩra mũrata ũcio wakwa atĩrĩ, oya kairĩtu karĩa nĩ kega.
Akaniambia hapana.
Aca ndĩrenda ũyũ. Hallelujah.
Hii, karibu tupigane.
Hakuhĩ tũrũe mbara mwĩrĩ.
Because alikuwa anafanya na United Nations.
Tondũ arutaga wĩra na UN.
Na niĩ ndĩ karani ga thirikari.
Na mimi ni karani wa serikali tu.
Ndĩrarĩhwo ngiri igĩrĩ, akĩrĩhwo ngiri thate.
Ninalipwa ngiri mbili akilipwa 30K.
1990.
Mwaka wa 90.
Surely.
We.
Kĩnjĩra hapana.
Akaniambia la.
Mungu akanisaidia.
Ngai akĩndeithia.
Reke ndĩmwĩre.
Let me tell you.
Kũraiha nĩ kĩheo.
Hallelujah.
Kũraiha nĩ kĩheo.
Kurefuka ni kipawa.
Kalikuwa ka short.
Kare gakuhĩ ũguo.
Tulipowekwa kwa ratili.
Hĩndĩ ĩrĩa twaigĩrĩirwo ratiri igũrũ ũguo twathimithanio ũguo rĩ, hau gakĩigwo kando.
Bas. Bonga zangu nikashukuru Mungu.
Bonga ciakwa cia kũraiha cikĩhotanĩra.
Kumbe ulinipatia urefu makusudi. Ndahotanĩirwo nĩ ũraihu.
Niliwezaniwa kwa sababu ya urefu.
Hau hangĩ nĩngamũrĩkĩria.
Hiyo ingine nitawasemea, nitawaambia wakati fulani.
Mũtirakĩmuona haha.
Si mnamuona?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni mistari nimerusha.
Hiyo
Praise the name of the Lord.
tu no tũmĩhari ndaikia.
Kwa hivyo msiongee sana.
Koguo mũtike kwariagia mũno.
Ya tafadhali.
Ndamũthaitha.
Hii mambo isijulikane.
Maũndũ maya matikamenyeke tene.
Wacha mambo hii.
Reke maũndũ mahĩe.
Wacha mambo ive ive.
Reke maũndũ ma mũndũ mahĩe wega.
Do not let it be known.
Usiwache ijulikane.
Hata yeye hakujua nakutaka.
Onake ndamenyaga ndĩramwenda.
Ni bomu nilikuwa napigia kwa ubali.
Niĩ no bomu ndaikagĩria kũraihu ũguo. Missile cia kũraihu kũraihu.
Hata wale ambao ni rafiki zangu hawakuwa wanajua.
Ona arĩa marĩ arata akwa matiamenyaga nĩ ndĩramwenda.
Walikuwa wananiletea mwingine.
Mandehagĩra ũngĩ.
Hikia Njeri.
Kwa Njeri.
Kwa Njeri ni atongu muno. Na niĩ ndirenda Njeri.
Kwa Njeri ni matajiri. Na mimi sitaki Njeri, namtaka Lydia.
Ngareherwo ũngĩ.
Ninaletewa mwingine.
Ah, huyu ni sawa.
Huyo ni sawa. Ndirenda mundu.
Nĩngamũrĩkĩria, nĩndĩmũrĩkĩria hau.
Nitawamalizia hapa pengine. Haleluya.
Haya, let it not be no.
Na isijulikane.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Kwa hivyo mtu aka now verse 15 as I conclude.
Mstari wa 15 pia akasema, lete leso.
Also he said, bring the shoe. Wakati unaenda
Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ
and stay at the feet of Jesus, go with an open heart.
na unakaa miguuni pa Yesu, enda kwa moyo umekunjuka.
Hallelujah. Make sure you carry your vessel.
Hakikisha ya kwamba una show yako,
Because at the end of the day, you cannot live empty-handed.
kwa sababu baada ya mambo yote hautatoka pale mikono mitupu.
And you thought, can you spread it out?
Na siuitandaze, ndutamburukie.
Kati unainua mikono yako mbele za Mungu, you are spreading out your show.
Hĩndĩ ĩrĩa woya moko maku na igũrũ ũguo, umetandaza leso yako.
The Bible says,
Biblia inasema
and hold it.
na uishike.
When she held it, he measured 6 ephahs of barley
Wakati alipoitandaza akampimia mikebe au madebe 6
and laid it on her.
na akamwekelea.
Nĩwanyita gĩthũngũ kĩu?
Umeshika hiyo kimombo?
Nĩwanyita gĩthweri kĩu?
Umeshika hicho Kiswahili vizuri?
Agĩka atĩa?
Akafanya nini? Akamwekea mikebe 6 na akamwekelea.
Wandũng'ũ agĩka atĩa?
Wandugu akafanya nini?
Agĩka atĩa? Amwĩkĩrĩra.
Akimuigirira.
Akĩmũigĩrĩra. Tathoma gĩthũngũ kĩu.
Akamwekelea. Soma hicho kizungu vizuri.
And he laid it on.
Na akamwekelea.
Ndangĩahotire kwĩhiũrĩria.
Hangeweza kujichukulia mwenyewe.
Wĩgũkinya magũrũ-inĩ, mũrigo nĩ mũritũ.
Mzigo ni mzito.
You become heavily loaded.
Unatoka pale umebebana.
No igĩrĩirwo.
Ni uwekelewe tu, uwekewe.
Rehe mũgongo.
Lete mgongo.
Hallelujah, ngũigĩrĩre.
Nikuwekelee mahali huwezi kujiwekelea.
Ndũngĩhota kwĩigĩrĩra. At the feet of Jesus.
Miguuni pa Yesu
Kwambia spread your shawl.
anakuambia tandaza leso yako.
Weka baki yako mzuri.
Iga begi yako wega.
He laid on her.
Weka mgongo yako vizuri, akamwekelea.
And she went into the city.
Na akaenda mjini.
When she went into the city, akamwambia mother-in-law, unaona hii ngano?
Alipofika mjini akira aciara, niwona ngano ĩno yothe, ngano ĩno yothe anjĩrire atĩrĩ, ndigacoke mũciĩ moko matheri.
Aliniambia nisirudi home nikiwa empty. Verse 17, aliniambia, he gave me this barrel and said to me, do not go.
Mstari wa 17 anjĩrire atĩrĩrĩ, akaniambia, akanipatia kishari, akaniambia usiende, ambia jirani yako uende nyumbani mikono mitupu,
Tell your neighbor, you are not going home empty-handed. Tumetoka miguuni mwa Yesu na hatutaenda,
umete magũrũ-inĩ ma Jesu, na tũtigũthiĩ mũciĩ moko matheri.
tutirainũka moko matheri.
Hatuendi mikono mitupu.
Believe me, mimi siendi mikono mitupu.
Nilete ni ndirathiĩ moko matheri.
Kile ambacho ile aibu ulikuwa unataka uondolewe, na nataka ni kuwa imeondolewa tayari.
Haibu ĩno ũrekwendaga wehererio rĩ, ndĩrenda gũkwĩra nĩ wehererio rĩu.
There is no more widowhood.
Hakuna ujane tena, wewe sio mgeni tena.
You are no longer a foreigner. Hallelujah. Praise the name of the living.
Haleluya, jina la Bwana litukuzwe.
Hautaokota masuke tena.
Ndũkũrogota matigio rĩngĩ,
Hata umeokota ya kutosha.
ona nĩ ũrogotete ma kũigana.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And you realize that you are somebody, not nobody.
Na unagundua ya kwamba wewe ni mtu, sio ati wewe ni bure, wewe ni mtu.
Ngai no akurute from nothing, agutue something, become somebody.
From nothing I go to someone oh become someone.
Haya.
Hallelujah.
Unaona sasa?
Unaona leo?
Akajua, so I'm respected.
Kwa hivyo nimeheshimika hivyo.
Yes, let also Kamae respect you.
Hebu pia kama Eli nawe gutie,
Ndũgetagwo mũirĩtu kĩhangara.
usiitwe huyo mwanamke ambaye,
Ndũgetagwo mwanake kĩhangara.
usiitwe huyo kijana ambaye anakaa vile.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Wakati tulipokuwa tunaendelea, I tried many times.
Hĩndĩ tũgũthiaga na mbere, nilijaribu mara nyingi.
Wakati tulipokuwa, when I was betrothing her,
Wakati nilikuwa nikimupoza,
I tried to buy her food
ndageragia kũmũgũrĩra tũirio,
in a hotel, akakataa.
ndamũgũrĩra tũirio mũkawa akarega.
Ananiambia, I don't eat chips, I don't eat anything.
Niĩ ndirĩaga chips ici, niĩ ndirĩaga ici.
Sikurangi hii. Hiyo anakwambiaje?
Rĩu arakwĩra atĩa? Arakwĩra atĩa ũyũ?
Ndũngĩhĩngĩca niĩ na mathambutha.
Huwezi kumuhengesha kwa sababu ya waru,
Ti mathambutha hau.
masambu na masoseji, hiyo huniwezi nayo.
Ndũngĩhĩngĩca na mathambutha.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Nikajua value yake.
Ngĩmenya nĩ wa goro ti wa mawaru.
Yes, nikajua value yake.
Ngĩmenya goro wake, ngĩmenya nĩ wa goro.
Na ujue hata wakati huo sijajua anafanya kazi gani.
No menye hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiamenyaga ekaga atĩa.
I never knew what she was doing until one day nikamcall.
Sikujua kamwe alikuwa akifanya kazi gani. Hadi siku moja nikamuita.
Nikasikia mtoto analia.
Ngĩigua kana gakĩrĩra.
Nikamuuliza, kwani huko, kwani unakuaga wapi?
Ngĩmũria.
Me, I thought she was a teacher.
Ngĩũria, ndeciragia nĩ mwarimũ.
Ambia hapa ni factory ya watoto.
Akĩnjĩra haha nĩ factory, gũkũ nĩ kũrĩa twana tũthondekagĩrwo.
Na mimi sikushika.
Na niĩ rĩrĩa nyitithanirie, mwena nĩ ndĩũka kuona factory ĩyo twana tũthondekagĩrwo.
Waina nikamwambia nitakuja kuona. Ananiambia utachukua gari hii na hii na hii ushuke hapa uulize hii.
Ũkwe, reke ngwĩre, hakuhĩ njũre.
Wacha nikwambie, karibu nitoroke. Unakuta mtu ako na stethoscope.
Ũrakora mũndũ wena indo cia gũthimana, acurĩtie haha, ũkarigwo haya.
Ameiweka hapa. Ngĩmenya rĩu haha nĩ gũgũthũka.
Nikajua sasa hapa kitaumana,
Kwa sababu nĩ andũ me wetaki.
kwa sababu ni watu ambao wanajipenda.
No ngeihũria, nĩ wega kwĩihũria.
Lakini ni vizuri kujijaza, eh?
Tondũ Boaz ona gĩ gĩthuri nĩkĩaihũririe.
Boaz hata akiwa mzee hivyo alijijaza.
Akwĩihũria. Kamwĩraga my daughter, ũndũ ũrĩa ũrangenia, ndũnathi kũrĩ imwana.
Akamwambia, binti yangu, kile kitu kinanifurahisha, haukuenda kwa vijana.
Ndũnathi kũrĩ imwana. Ona ithuĩ athuri tũrĩ o kuo.
Hujaenda kwa vijana, hata wazee sisi tuko bado. Haleluya.
Ũhoro wa mĩaka kwĩragwo nĩ mũkũrũ gũgũkĩra, tatua mau.
Miaka, mambo ya miaka kuambiwa ya kwamba ati yeye ni mzee kuliko wewe.
Wacha azeke lakini kahiũ.
Hiyo tema. Leke akure no ena kahiũ kogi. Haleluya.
Ko ũrũngarũ ũrĩagwo.
Yeah.
Ũrũngarũ ndũrĩagwo. Ĩko ũrĩagwo. At the end of the day mwakinya mũciĩ, ũcio werũ nĩ gũthira ũthiraga.
Mwisho wa mambo yote mkifika nyumbani, huo weupe unaisha.
Hizo dimples zinakwisha.
Ndonyi icio cikaumĩra njarũmie gathira.
Hiyo sasa ile inabaki, tutakula nini, tutakunywa nini, watoto watasoma na nini, ploti utanunua lini, na utajenga lini kama wanaume wengine.
Rĩu nĩ ũtwĩre tũkũrĩa kĩ na tũkũnyua kĩ, ciana igũthoma atĩa, ploti ũkagũra rĩ no gaka rĩ ta arũme arĩa angĩ. Haleluya.
So Boaz anamuita my daughter because the age gap,
Kwa hivyo Boazi anamuita binti yangu kwa
it was so wide. Arageta my daughter.
sababu umri na utofauti ilikuwa mbali sana. Ndio maana anamuita binti yangu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Learn to choose the best.
Jifundishe kuchagua iliyo bora zaidi.
Huyu mzee ndiye alikuwa na hizi.
Muthuri uyu niwe wari na indo.
Huyu mzee alimwambia,
Muthuri uyu amwĩrire atĩrĩ,
our closest relative akikataa,
yule wa karibu sana arega,
rest assured
nikuhakikishie nitaifanya hiyo,
I'll do it. I will redeem you.
nitakukomboa.
Hiyo aibu nitakuondolea.
Thoni icio nĩngũkweheria.
Tell your neighbor, aibu yako umeondolewa.
Ambia jirani yako aibu yako imeondolewa.
We are being at the feet of Jesus.
Tumekuwa miguuni pa Yesu.
Aibu imeondolewa.
Haifu ĩyo nĩ njeherie.
Umejaribu watu wa kusaidia wamekataa.
Ũgeretie andũ magũteithie makarega.
Lakini leo aibu imeondolewa.
No ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra nĩ wehererio njono.
Katika jina la Yesu, aibu yako imeondolewa.
Njono yaku nĩ njeherie.
Nataka nikwambie hautaokota masuke tena.
Ndĩrenda ngwĩre ndũkũrogota matigio rĩ.
Ndũgũcoka kũhũra kĩrĩiũ.
Hautatafuta masuke.
Ũhũrage kĩrĩiũ hau.
Utafuta, utafuta.
You are no longer a foreigner.
Wewe sasa sio mgeni tena.
Sasa wewe ni mwenyeji.
Wewe ni mwenye shamba katika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. At the feet of Jesus unatoka kikapu imejaa.
Miguuni pa Yesu Kristo. Ukauma hau. Gĩkabũ kĩihũrĩte.
Nataka tusimame.
Ndĩrenda tũrũgame.
I said say to your neighbor.
Ndĩrenda ĩra ũcio mũriganĩtie.
Wewe ndũthiĩ harĩa he neighbor we.
Enda pale kwa jirani.
Mweherere keyboard.
Enda pa kwa jirani.
Mathaa ma keyboard mathirire.
Masaa ya keyboard iliisha. Enda kwa jirani.
Mathirire rĩu.
Enda kwa jirani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka umubebeze.
Ndĩrenda ũmũkuithie, ũmũigĩrĩre.
Ndĩrenda wĩke atĩa?
Ndĩrenda ũmũigĩrĩre.
Ũramũkuithia ha?
Ũmũkuithie.
Wenda ũmũkui? I want you to prophesy to your neighbor.
Ũmũkuithie mĩkebe ĩtandatũ. Nataka umtabirie.
Mutabirie sasa, umpokeze.
Mũrathĩre.
Wajenga thank, at least sasa wewe unamtabiria.
Mũrathĩre.
Umunyite wega.
Ũmũkuithie. Unishike vizuri.
Umunengereria kumunengereria.
Umpatie kupatia.
Piu.
Mpatie kupatia.
Umurathire, mpokeze.
Umtabirie, umtabirie.
Tondu irathimo iria mũraima nacio gũkũ ndũngĩhota kwĩigĩrĩra.
Zile baraka mnatoka nazo hapa hauwezi kujiwekelea.
Lazima uwekelewe.
No nginya ũigĩrĩrwo.
Na wakati wa kuwekelewa, ukifika miguuni, sasa ni kuwekelewa.
Na ihinda rĩa kũigĩrĩrwo wakinya magũrũ-inĩ nĩ kũigĩrĩrwo tu.
You only need to open your heart.
Unahitaji tu kufungua moyo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Murathire na umwĩre atĩrĩrĩ, ujana wako umefika mwisho.
Mtabirie na umwambie hivi, Ũndigwa waku nĩ wakinya mũico.
Mwambie hautaokota masuke tena.
Mwĩre ndũkũrogota matigio rĩngĩ.
And verse 11 inasema Bwana amekufanyia yale yote umeomba katika washa huu.
Na mstari wa 11 unasema Ngai nĩagũtuĩte, Ngai nĩakũhingĩirie marĩa mothe ũkoretwo ũkĩhoya thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ.
Thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ rĩ, you have made many requests and the Lord is saying, I'll do for you all that you request.
Katika hii ibada hii umefanya maombezi mengi, na Bwana anasema nitakufanyia chochote ambacho unaomba.
Esther akaulizwa, what is your request?
Esther akiuria atĩrĩrĩ, tamanio lako ni nini?
Even half of my kingdom.
Hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia.
Hallelujah. Mungu anakuambia hivi, whatever you request, it shall be granted unto you.
Ngai arakwĩra ũũ, kĩrĩa gĩothe ũrahoya utapewa usiku wa leo katika jina la Yesu.
Tonight in the name of Jesus, you are not going back empty-handed.
Wewe hauendi nyumbani mikono mitupu.
You are not going back empty-handed.
Wewe hauendi nyumbani mikono mitupu.
Umekuwa ukiomba job, Mungu anasema umeipokea katika jina la Yesu.
Ũkoretwo ũkĩhoya wĩra, Ngai arauga atĩrĩ, nĩ ũramũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Umekuwa ukiomba kazi, biashara, the Lord is saying it has been granted.
Ũkoretwo ũkĩhoya wĩra biacara-inĩ yaku, Ngai arauga atĩrĩ, imefanyika kwako.
Umekuwa ukitafuta promotion, the Lord is saying it has been granted.
Koretwo ũkĩcaria kĩambarario, Mwathani arauga nĩ ũhetwo kĩu.
Unatafuta mchumba, the Lord is saying it has been granted in the name of Jesus.
Ũkoretwo ũgĩcaria mwendwa, Mwathani arauga umepewa huyo katika jina la Yesu.
Umekuwa ukitafuta mtoto, the Lord is saying it has been granted.
Ũkoretwo ũgĩcaria kana, Ngai arauga atĩrĩ, nĩ ũhingĩirio rĩu.
Umekuwa ukitafuta uponyaji, the Lord is saying it has been granted.
Ũkoretwo ũgĩcaria ũhonio, Mwathani arauga nĩ wahingĩrio.
Umekuwa ukitafuta upgrading, to upgrade your car, it has been granted in the name of Jesus.
Ũkoretwo ũgĩcaria kwambarario nĩgetha wambĩrĩrie ngari yaku, nĩ waheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Umekuwa ukitafuta ori mayando robosi kari mamayanda ploti ununue, it has been granted.
Ũkoretwo ũgĩcaria kĩu gĩgũtangaga mũno, ũgĩcaria buroti, nĩ waheo.
Umekuwa ukitafuta pesa ya kujengea Mungu hekalu, it has been granted in the name of Jesus.
Ũkoretwo ũgĩcaria mbia cia gwakĩra Ngai kanitha, hiyo umepewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mbebesha huo msichana, bebesha huo kijana, bebesha huyo mama, bebesha huyo mzee in the name of Jesus.
Mũkuithie mũirĩtu ũcio, kuithie mwanake ũcio, mũigĩrĩre mũrigo, mũigĩrĩre mũthuri ũcio mũrigo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Manake wakati wa kubebeshwa, wakati wa kupokezwa leo ni ukinyete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, katika jina la Yesu.
Nĩ tondũ mahinda ma kũigĩrĩrwo, mahinda ma gũkuithio yamefika sasa katika jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
May the Lord upgrade your car in the name of Jesus.
Hebu na Mungu afanye gari yako kuwa nzuri zaidi katika jina la Yesu.
May the Lord upgrade your car.
Hebu na Mungu akupatie gari nzuri.
May the Lord elevate your ministry in the name of Jesus.
Mungu ainue huduma yako katika jina la Yesu.
May the Lord meet you at your point of need in the name of Jesus.
Mungu akutane nawe katika sehemu ya mahitaji yako katika jina la Yesu.
Mahali ulikwama, nasema ukwamuke katika jina la Yesu.
Harĩa wakwamire ndauga ũkwamũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
It has been granted now at the feet of Jesus.
Umepewa sasa miguuni pa Yesu.
It has been granted.
Umepewa sasa, umepewa sasa, umepata sasa, umepewa sasa, umepewa sasa.
It has been granted. It has been granted. It has been granted. It has been granted. Na wacha nikwambie, usijidharau tena.
Na reke ngwĩre, ndũkae kwĩmena rĩngĩ.
Mungu anasema wewe ni mwanamke wa maana, wewe ni kijana wa maana, wewe ni msichana wa maana, wewe ni mama wa nguvu.
Ngai arauga atĩrĩ, wewe wĩ mũtumia wa bata, wewe wĩ mwanake wa goro, wewe wĩ mũirĩtu wa goro, wewe wĩ mũtumia wa nguvu.
Akamwambia you are virtuous woman in the name of Jesus.
Arakwĩra wĩ mũtumia wa kwenda gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wachana na watu, those who have been mocking you, those who have been despising you.
Tigana na andũ arĩa manakũnyũrũria, arĩa managũtharau mbele za macho ya Mungu.
In the eyes of God, you are a virtuous woman.
Wewe ni mwanamke mwenye tabia nzuri, wewe ni mwanamume mwenye tabia nzuri katika jina la Yesu.
You are a virtuous man. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ũhonio waku, amũkĩra kwambarario gwaku, amũkĩra kwaramio gwaku, amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Pokea kuinuliwa. Pokea kupanuliwa. Pokea katika jina la Yesu. Huduma yako ikwamuke.
Ũtungata waku kwamũke, wambarario kĩhuduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Uinuliwe kihuduma katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh, shout and tell the Lord you are worthy.
Ambia Mungu unastahili.
Mwambie hakuna Mungu kama wewe.
Mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mwĩre we nĩwagĩrĩire, tondũ kwambĩrĩria ũmũthĩ ndigetwo wa ndigwa rĩngĩ, ndikariganĩrwo rĩngĩ mateso yangu.
Mwambie unastahili, kwa sababu kutoka leo sitaitwa mjane tena, sitakumbuka tena my afflictions. Ruthi alipitia mambo mengi, lakini wakati ukafika akasema, akamwambia nitafanya kulingana na maombi yako.
Ruthu nĩagerete maũndũ-inĩ maingĩ mũno, no ihinda rĩgĩkinya akiuga nĩngwĩka kũringana na ũrĩa wanjĩra.
It has come to an end today.
Wala siku ya leo.
It has come to an end today.
Imefika mwisho siku ya leo.
It has come to an end today.
Imefika mwisho siku ya leo.
And verse 18, the same book.
Mstari wa 18 kitabu hicho hicho.
Verse 18, the same book.
Mstari wa 18.
The book of Ruth, verse 18.
Ruthu 3:18.
Chapter 3, verse 18.
Ruthi 3:18.
Then she said, sit still, my daughter, until you know how the matter will turn out.
Anasema ya kwamba yeye bado ni binti yangu hadi utakapojua ya kwamba hili jambo litatokea, kwa kuwa huyu mzee hatapumzika hadi wakati atakapotamatisha jambo hili leo.
For the man will not rest until he has concluded the matter today. Your matter has been concluded.
Mambo yako yametamatishwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, your matter has been concluded.
Mambo yako yametamatishwa.
God is not going to rest until he has concluded your matter.
Mungu hatatulia hadi atakapotamatisha jambo lako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you have been looking for financial flow.
Umekuwa ukitafuta mtiririko wa kifedha, ninakuahidi ya kwamba unayo sasa katika jina la Yesu.
I promise you it is coming. In the name of Jesus, you have been waiting to complete that project.
Umekuwa unangojea kumaliza huo mradi, huyo mradi utaumaliza katika jina la Yesu.
You are going to complete it in the name of Jesus. We give the Lord all the praise.
Tumpatie Mungu sifa zote, tumpatie Mungu utukufu wote, kwa kuwa amefanya leo.
We give the Lord all the glory. For he has done it today. He is not going to rest until your matter is concluded.
Hatatulia mpaka mambo yako yatashughulikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You have been so much discouraged.
Umevunjika moyo sana, lakini Bwana anainua tumaini lako.
But the Lord is raising your hope. Lord is raising your hope.
Mungu anakuinulia tumaini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Do not look at yourself.
Usijitazame mwenyewe, tazame yeye, na atakufanya kila jambo lako, shida yako yote itasuluhishwa katika jina la Yesu.
Focus on him. And he is going to settle every problem. Hallelujah. In the name of Jesus. We give the Lord all the glory.
Twampa Mungu utukufu wote, twampa Mungu sifa zote, twampa Mungu heshima.
We give the Lord all the praise. We give the Lord all the honor. Hallelujah. Twasema ni asante.
Twauga nĩ wega Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku, twauga nĩ wega Mwathani, twakupa utukufu wote, twakupa sifa zote,
Twalitukuza jina la Bwana. Oh, twasema ni asante. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you all the honor.
heshima yote
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
The matter has been settled.
Mambo yako yameshughulikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Umeshughulikiwa.
Wewe mtungatĩre rĩu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Now may the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Mtakuja kushuhudia.
Amen. Nĩmũgoka kũruta wĩira.
Amen. Amen and amen.
Hallelujah. Rimakata yanda labozai. Oh yes, God. Father.